Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Mwanzo 24 mstari wa 7. Tuanze na Mwanzo kwanza. Mwanzo 24 mstari wa 7.
Mwanzo 24 mstari wa 7 nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya babangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa,
Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya baba yangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia na kusema,
aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi yote hii.
nitawapa uzao wako nchi yote hii.
Yeye atampeleka malaika wake mbele yako,
Yeye atampeleka malaika wake mbele yake,
nawe utamtwaliwa mwanangu mke tokea huko.
na wewe utamtalia mwanangu mke tokea huko.
Mwanzo 24 mstari wa 40 nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Amina.
Akaniambia, Bwana ambaye naenenda machoni pake atapeleka malaika wake pamoja nawe,
Ndiyo. Ndiyo. Atapeleka malaika wake pamoja nawe,
atafanikisha njia yako, nawe umtwalie mwanangu mke katika jamaa zangu na wa nyumba ya babangu.
atafanikisha njia yako. Ndiyo. Amina. Unaweza ukaketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasema kwa ufupi tu juu ya malaika anayefanikisha njia yako. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 24, na tutagomea hapo kwenye sura ya 24 kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 7. Ni kitabu ambacho kinajaribu kutupa wazifu au historia fupi kuhusiana na malaika. Na huyu ni malaika pekee ambaye anafanikisha njia yako. Sema amina. Mwambie jirani yako, malaika anayefanikisha njia yako. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna malaika kumbe ambaye kwa namna moja au nyingine anaweza akafanikisha njia yako. Hilo ni la kwanza nataka ulijue. Lakini cha pili, naomba nirudi nyuma kwa sababu Jumapili iliyopita nabii wetu, mama yetu alitufundisha maandiko juu ya malaika afanyaye matuo kwenye Zaburi ya 34 mstari wa 7 kwamba malaika wa Bwana hufanya matuo kwa wote wamchayo. Sema amina. Kwa hiyo kuna malaika mwingine tulimuona ambaye ni malaika anayefanya matuo. Na huyu malaika anayefanya matuo ni malaika ambaye Mungu anamwachilia kwa wanawake ambao wanaompenda yeye, ambao wako tayari kumcha Mungu. Sema amina. Na ndio maana nabii wa Mungu alituhubiria sana jinsi gani ya kumcha Mungu. Na kwanza tukaambiwa tuwe viumbe vipya ili tuweze kumcha Mungu. Na tukaona akimchambua kuhusiana na kiumbe kipya jinsi anavyotakiwa awe. Kuwa kiumbe kipya manake ni jinsi ya wewe utakavyomcha Mungu. Sema amina. Lakini wakati nabii wa Mungu akisema yale maandiko, mimi nikapata andiko lingine ambalo ni malaika anayefanikisha njia yako. Sema amina. Malaika anayefanikisha njia yako. Sasa naomba unisikilize kwa sababu mimi dakika 30 kwangu ni nyingi sana, na wala sitaki kutumia dakika nyingi, na nitapenda twende kwenye maombi. Malaika ni viumbe ambavyo Mungu aliviumba toka awali katika ulimwengu wa roho, ili sisi ambao kwa namna moja au nyingine tumepata neema au kibali cha kukaa chini ya mafuta ya kiungu waweze kutuhudumia. Sema amina. Ndio maana maandiko Paulo anawaambia Waebrania katika ile sura ya kwanza aya 13 na 14 anasema, je, hao si roho zituhudumiazo? Anaposema je, hao si roho zituhudumiazo, alichokuwa anamaanisha Paulo ni wale malaika wa Mungu ambao wanatuhudumia sisi. Sema amina. Kwa hiyo tunaweza kuona mission kubwa ya malaika ni kutoa huduma au kukuhudumia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Na kwa sababu wanatoa huduma kukuhudumia wewe, manake malaika wanakuwa kama ni maagent wanaotoka mbinguni kuja kwako, wanatumwa kwako. Manake ni wajumbe maalumu ambao Mungu amewaachilia, ambao wanatumwa katika maisha ya mwanadamu na kumsaidia mwanadamu. Sema amina. Na hata hivyo pia maandiko yanatuthibitishia wazi kwamba hata hapo mwanzoni tunapoona wakati ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo Yesu alipokuwa anakuja, tunaona wazi Mariamu mwenyewe alitokewa na malaika. Sema amina. Kwa hiyo ngoja nikwambie, maanake Yesu angesingekuja kama malaika angesingetumwa. Kuna watu wanaanza kunielewa. Manake Mungu akamtuma malaika Gabrieli akamwambia, nenda kwa binti mmoja mwanawali bikira aitwaye Mariamu, na utakapofika pale mwambie kwamba nimempa neema, manake amepata kibali kutoka kwa Mungu. Na mimi Mungu kwa sababu amepata kibali, Mungu mimi Nitamjaza Roho wangu Mtakatifu, atakaa kwenye tumbo lake, naye atamzaa mwana, na yule mwana atakayemzaa ataitwa mwana wa Mungu. Sema amina. Huo ni ujumbe ambao malaika Gabrieli anapewa. The first mission ili Yesu aje hapa duniani, alipewa malaika ili aweze kufika. Sema amina. Na nataka vile vile nikwambie, kila nabii katika yani kila nabii aliyekuwepo na ambao wapo na ambao tuko nao wana malaika wao. Maandiko yanasema siku moja Ibrahim alipoenda Gerari alikutana na mfalme wa Gerari. Alipokutana na mfalme wa Gerari, kwa sababu Ibrahimu alikuwa na mke wake anaita Sara, akamwambia, wewe tutakapofika kule sema kwamba wewe ni ndugu yangu, usiseme kama mimi ni mke wangu, kwa sababu Ibrahimu alikuwa anaogopa kuuawa. Na kweli walipofika katika ile nchi, Sara akawaambia, alipoulizwa na mfalme Abimeleki, akasema kwamba huyu mtu unayemuona mimi ni kakaangu, ni ndugu yangu. Kwa hiyo hakujitambulisha kama mke wa Sara. Sema amina. Lakini baadaye katika hiyo Mwanzo 20 mstari wa 7, Mungu anamwambia Abimeleki, umefanya makosa kwa sababu umetaka kumchukua mke wa Ibrahimu kama mkeo, lakini huyo Ibrahimu ni nabii. Kwa hiyo tunapata andiko hapo kwamba Ibrahimu naye ni nani? Nabii. Sema amina. Sio Abrahamu, Ibrahimu ndio nabii. Sema amina. Abrahamu ni mwingine, Ibrahimu ni mwingine. Huyu Ibrahimu sasa Mungu anasema ni nabii. Mtu wa Mungu, unanielewa hapo? Baada ya hapo unakuja unamwona Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakubariki wewe Ibrahimu, na kila akubarikie amebarikiwa, na kila akulaanie amelaaniwa. Sema amina. Lakini swali hapa la kujiuliza, toka mara ya kwanza huko mpaka Ibrahimu anakuja kumpata Isaka, ni kitu gani ambacho Mungu aliachilia kwa Ibrahimu ili Ibrahimu apate zile baraka, ili Ibrahimu na mke wake wapate mtoto anaitwa Isaka, ili Ibrahimu ajulikane kama ni nabii? Niliposoma maandiko sikuona sehemu ambayo anasema Ibrahimu alikuwa tajiri, lakini ule utajiri aliletewa na nani? Ila Mungu aliachilia baraka. Haionyeshi jinsi Mungu alivyosema kwamba Isaka ataletwa na nani, ila Mungu hapo nikaona ameanza kuachilia malaika. Kwa hiyo nikakumbuka lile andiko kwamba aha, kwa hiyo nabii alivyokuwa anatuambia kwamba malaika wa Bwana hufanya matuo kwa wote wamchao, it means Ibrahimu ni mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu na ni nabii wa Mungu aliyekuwa anamcha Mungu. Kwa hiyo Mungu akaanza kufanya matuo kwa Ibrahimu, akaanza kupeleka malaika kwa Ibrahimu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna malaika ambao sisi ambao tukishaanza kumcha Mungu wanatakiwa waje kwenye maisha yetu ili waanze kutuhudumia. Sema amina kama unanielewa. Sasa hapo nikaanza kuona, nikasema sasa ni kitu gani kilichokuwa kinamsaidia Ibrahimu kuwa na maarifa haya juu ya Mungu? Kwa sababu Ibrahimu hakwenda kwenye chuo cha theolojia. Hakuna university ya Birmingham kule. Hakuna university ya Dar es Salaam inayosoma mle kwenye Biblia. Kuna chuo, umeona kuna chuo kimesoma. Ni mtu mmoja tu anaelezea chuo ambao ni Nabii Elia kwa kipindi chake, anakielezea chuo cha manabii kilichokuwepo kwa kipindi kile. Lakini wakati wa Ibrahimu kilikuwepo, hakipo iko chuo. Lakini leo tunasoma historia na mambo anayofanya Ibrahimu baba wa imani. Lakini nikajiuliza alikuwa anafundishwa na kina nani? Nilipokuja kuendelea kusoma maandiko yakaanza kutafasiri, tukaona Ibrahim sasa anaanza kutoa siri ambayo siri alikuwa nayo ndani yake. Ndio hapo nikajua kwamba kumbe kuna malaika ambaye Mungu anaweza kumwachilia. Sasa ngoja nikwambie, nikusimulie. Ilikuwa hivi, mwamshe na jirani yako anayelala. Ilikuwa ni hivi. Siku moja huyu Askofu Ibrahimu ambaye ni Nabii Ibrahimu alikuwa ameshafika kwenye umri wa uzee. Baada ya kufika kwenye umri wa uzee, alikuwa na mtoto wake wa pekee sana ambaye anaitwa Isaka. Sitaki kumuongelea kuhusiana na Isaka, ila tukipata kibali huko mbeleni tutamuongelea. Baada ya kupata uzao wa Isaka, Biblia haisemi kulikuwa kuna agano gani kati ya Mungu na Ibrahimu. Lakini ukisoma ile Mwanzo 24 vizuri, utakuja maandiko yanatuambia wazi kwamba huyu Ibrahimu baada ya kufika ule umri wa uzee, Ibrahimu akataka aone mtoto wake akiwa anaenda kuchumbia na kuoa na kupata mke. Sema amina. Na wakati huo anataka mtoto wake apate mke, Ibrahimu alikuwa mzee sana kwa sababu hata Sara kipindi kile alikuwa ameshafariki. Sasa maandiko yanasema ilibidi sasa Ibrahimu amtafutie mtoto wake mke wa kumoa ambaye ni Isaka, kwa sababu Isaka alikuwa anakaa na huzuni ya mamake Sara ambaye alikuwa tayari ameshakwisha ondoka katika ulimwengu. Sema amina. Sasa maandiko yanatuambia siku moja Ibrahimu akamuita mtumishi wake. Huyu mtumishi wa Ibrahimu alikuwa anaitwa Eliezeri wa muda mrefu. Maandiko yanamtaja toka katika ile sura ya 10 mpaka kufika sura ya 24. Alikuwa naye siku nyingi sana huyu mtumishi wa Mungu. Lakini pamoja na kwamba Ibrahimu alikuwa na huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni Eliezeri, alikuwa akimtumikia, yani ni mwangalizi wa yale mambo yake, biashara zake, kwa sababu Mungu si alimpa Ibrahimu utajiri. Si unalijua hilo ndugu yangu? Ehe. Basi Mungu naye akampa kibali. Kwa hiyo akamweka mtumishi mmoja ambaye anaangalia biashara zake Ibrahimu. Na mimi nakuombea Mungu akupe watu kama hao waaminifu ambao watakuwa wanakuangalizia na wewe biashara zako.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.